Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, ni kwamba kwa sasa hivi design kama vile jiji limezizima kutokana na vitu ambavyo vimehappen vimetokea hivi karibuni. Ni kwamba kama unafahamu vizuri ni kwamba Alikiba kwa sasa hivi kuna zile fununu zinazoendelea chini ya carpet kwamba yuko single, yani hayuko na mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Bi Amina Khalifa, lakini mahusiano yao sio mabaya, wako karibu kuhusiana na kwa sababu wamezaa pamoja, yani wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Kian Kiba na hata juzi tu ni kwamba ilikuwa ni birthday yake mwezi ule wa Februari. Moja kwa moja Alikiba alijumuika pamoja na mzazi mwenzie wakafanya bonge moja la sherehe na picha zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii na pia vile vile Kian Kiba, yani mtoto wa Alikiba na Bi Amina Khalifa, akafunguliwa peji ya Instagram. Lakini ni kwa muda mrefu kidogo sasa hivi Alikiba anaonekana akiwa mwenyewe kwa sababu yuko Dar es Salaam na anaishi peke yake pamoja na familia yake. Nazungumzia watu ambao wako karibu na yeye, timu yake ya Kings Music pamoja na Abdu Kiba. Lakini tukimzungumzia Bi Amina Khalifa, yeye pia yuko nyumbani Mombasa pamoja na mtoto wake Kian Kiba, wapo kule, lakini tokea party iishe ya birthday. Kwa hiyo mahusiano yaliyopo kwa sasa hivi kati ya Alikiba na mkewe Bi Amina ni yapo zaidi katika suala zima la mtoto, ambapo chanzo bado hakijajulikana kwamba ni nini, lakini mwenyewe Alikiba alifunguka kwamba mkewe yupo kule kwa ajili ya kazi na pia vile vile anasoma na vitu vingine kama hivyo, lakini fununu ni kwamba wameachana kutokana na kwamba Alikiba anaishi na watu wengi sana nyumbani kwake Tabata. So ukiachana na hilo sasa ni kwamba tukizungumzia tu usingo wa Alikiba ndio hivyo hali jinsi ilivyokuwa, na tukigusa sasa kwa upande wa Hamisa Mobetto ni kwamba Hamisa Mobetto bwana na yeye pia ameshafunguka. Hata juzi tu hapa alifanya interview katika moja ya vyombo vya habari nchini Tanzania, Dar es Salaam. Alifunguka na kusema kwamba yupo single na ni kwa muda mrefu sana. Hata watu ambao wako karibu na Hamisa Mobetto, hapo naweza nikazungumzia mtu kama vile Mwijaku ambaye yuko Bennett na Mobeto, na wanaonekana kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba yuko karibu naye na wanapiga sana story na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba alishawahi kusema kwamba ni kwa muda mrefu kidogo sasa hivi Mobeto yuko single tokea aachane na yule mpenzi wake ambaye picha zilikuwa zinasambaa sambaa katika mitandao ya kijamii. Huyo yeye ndiye mama ni baby mama wa moja kati ya watoto wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia D Dylan, na hata juzi kulikuwa kuna drama zimesambaa baada ya Mobeto kwenda kucomment katika picha katika posti ya Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo na Diamond pia aliposti video ya Mobeto akiwa anacheza wimbo wake wa Jeje. So tukiachana na hilo ni kwamba sasa kuna vitu ambavyo vimetokea kati ya Mobeto na Alikiba ambavyo kiukweli vimetikisa kidogo Instagram kwa siku tatu sasa hivi. Inasemekana kwamba ni kwa muda wa siku tatu wawili hawa bwana wako Zanzibar. Nazungumzia yani Hamisa Mobetto ni kwamba yuko Zanzibar na pia vile vile bwana Alikiba naye yuko Zanzibar. Ni kwamba Mobeto yeye ameweka story, Insta story akiwa anaonyesha kwamba yupo maeneo fulani hivi huko Zanzibar, ambapo ipo ile sehemu ambayo Mobeto yupo ni hoteli moja hivi maarufu sana, ipo maeneo hayo ya Zanzibar inayofahamika kwa jina la Hotel Verde ambayo iko maeneo hayo ya Zanzibar, maeneo huko ya Stone Town. So pia vile vile ni kwamba Mobeto bwana ni kwamba aliweka posti hiyo akionyesha jengo la hoteli hiyo, lakini pia vile vile sasa baada ya kuweka posti hiyo bwana, kitu ambacho kimekuja kuchanganya watu zaidi au kilichokuja ni kuinua sasa yale maneno katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya yeye Mobeto, kwa sababu katika Insta story yake ni kwamba amechafua kweli kweli pale juu kwa kuweka mazingira tofauti tofauti yanayohusiana na hoteli hiyo, ambapo yani ndio sehemu ambayo amefikia. Ni kiufupi hiyo Hotel Verde ndio sehemu ambayo yeye amefikia. Sasa hiyo sehemu bwana ndio pia vile vile Alikiba naye amefikia hoteli hiyo hiyo, wote. Kwa hiyo sasa hivi wako Zanzibar kule katika hoteli hiyo moja. So hiyo bwana ni kitu ambacho kiukweli kimegusa watu wengi sana. Watu sasa wanajiuliza kwamba je, kuna chochote, inawezekana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Alikiba. Lakini pia baada ya Mobeto kuweka hizo Insta story zake, Alikiba yeye akaja akaweka posti amezibananisha mbili, akiwa naye pia anaonyesha mazingira Ya hoteli ile ile Hotel Verde ambayo iko maeneo ya Zanzibar. Lakini posti ya Alikiba aliendelea pia vile vile kwa kuweka caption ambayo ameandika kwamba kwa mara zote nikija Zanzibar, hasa Stone Town, Hotel Verde Zanzibar ndipo ninapofikia, na ukarimu wao ni wa hali ya juu. Hashtag Hotel Verde, supported by King Kiba, hashtag King Kiba. So hicho ndio kitu ambacho bwana Alikiba ameposti. Na pia vile vile tunamfahamu kabisa kwamba Alikiba sio mtu wa kuweka sana vitu katika Insta story yake, lakini anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Haijajulikana kwamba furaha yake imetokea wapi au Alikiba ameenda kule Zanzibar na kufikia katika hoteli hiyo kwa malengo yepi, lakini ameonekana kwamba akiwa anaimba na vitu vingine kama hivyo, akirekodi video tofauti tofauti, akiwa anaonyesha mandhari ya hoteli hiyo na view ambayo anaipata kutoka katika balcony ya hoteli hiyo, na pia vile vile akawa ameweka pale kwamba amefikia maeneo hayo ya hoteli hiyo, na kwa sasa hivi ni kwamba kwa takribani siku 3 sasa wapo eneo hilo la Hotel Verde. Kwa hiyo chanzo kabisa au sababu ya Alikiba kwenda kule hatujajua kwamba ni nini, kwamba labda kuna project ambayo inaendelea, kwamba je, labda ana show anaenda kufanya kule Hotel anaenda kufanya kule Zanzibar, kwa hiyo ndio maana amefikia pale, au ameenda kule kwa ajili tu ya kutalii kama vacation fulani hivi, au ameenda kule labda kwa ajili labda kuna video anataka kwenda kushuti, haijajulikana. Na kwa upande wa Hamisa Mobeto pia hatujajua kwamba labda amepata endorsement deal kule, au ameenda naye pia kutalii, au ameenda kule kwa ajili ya kushuti video au vitu vingine kama hivyo, au kuna kazi ambayo inakuja kati ya Alikiba na Hamisa Mobeto, au labda wawili hawa wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Hicho ndio kitu ambacho sana sana sasa kimesababisha watu wazungumzie sana suala hili la Alikiba na Hamisa Mobeto kuwepo katika hoteli moja kule Zanzibar. Ni kwamba watu wanahisi kwamba wawili hawa bwana wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa tukiangalia ni kwamba kwa kawaida ni kwamba tukiangalia kwamba Alikiba ana ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz, na pia vile vile wawili hawa wamekuwa na historia fulani hivi ndefu sana katika game hili la Bongo Flava. Ukiachana na hilo pia ni kwamba baadhi ya wasichana ambao wameshawahi kudate na Diamond Platnumz sometimes pia unakuta Alikiba pia amesha date nao. Kwa mfano ukizungumzia wasichana kama vile unaweza ukagusia kwamba kwa issue kama hii ya Tanasha, Tanasha pia alishawahi kufanya kazi na Alikiba hapo zamani, and then ghafla tu tukaona pia baada ya muda mrefu kidogo kupita, akawa ni ana mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa hii hapa pia kidogo inaweza ikawa inaleta mambo fulani hivi ambayo kidogo yana kama vile ndo yale yale anaweza kawa anajirudia, kwa sababu ukitazama upande wa huyu hapa Hamisa Mobeto ni mtu ambaye ameshawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kwa muda mrefu na wana mtoto, sasa na mahusiano tena yarudi tena kwa Alikiba. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya vitu kidogo ambavyo vinawaacha watu hoi. So hatujajua lakini sana sana ni nini, labda ni kazi au ni deal au ni show ameenda kufanya pamoja, au wako pamoja, lakini wote wanaonyesha kabisa kwamba wako katika hoteli hiyo hiyo ya Hotel Verde ambayo iko Zanzibar maeneo ya Stone Town. So dondosha maoni yako, lakini nitakuwekea video ambayo inamuonyesha Alikiba akiwa katika maeneo hayo, na nitakuwekea pia video za ambazo ameziposti pia Hamisa Mobeto ambazo aliziweka katika Insta story yake pale juu, utaziona, alafu wewe mwenyewe pia utachanganua, kisha utadondosha maoni yako katika comment section. Je, unahisi ni nini ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobeto na Alikiba? Wawili hawa bwana ni kwamba wako pamoja katika hoteli hii kwa ajili ya kazi, labda kuna project au wako hapo pamoja kwa ajili tu ya ku spend time pamoja, au kuna mahusiano kati ya Hamisa Mobeto na Alikiba. Unaonaje kwanza kama kukiwa na mahusiano kati ya Hamisa Mobeto na Alikiba, hiyo couple itakuwaje? Hebu dondosha maoni katika comment section. Nitakuwa nikisoma kila comment na kureplay comment zote. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili unapata notification pale tunapodondosha update mpya ambayo inahusiana na drama ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Pia hakikisha una like, una comment na kushare. Bwana unatufollow pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana. Enjoy the video. Your boy is out.
Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.